Mambo vipi? I hope uko poa kabisa. Niliposimama ni barabarani, unataka kufahamu ni wapi? Ni Kigamboni, sio mbali sana, ni hapa hapa Kigamboni. Huku unapotazama ni barabara ya kutokea Kibada, lakini huku unapotazama pia ni barabara ya kutokea Visiwani. Kwa nini nimesimama hapa? Kuna story nataka nishare na wewe leo, sehemu nzuri ya kupumzika kwa ajili ya kupata vinywaji mbalimbali, wine, beer na spirit. Ni sehemu moja tu, Larch Liquor Store inapatikana Kigamboni. Karibu uone nini wanacho ama nini wamekuandalia kwa wewe mteja wao, kwa ajili ya weekend na siku za kawaida kupumzika, kufresh mind na vitu vingine kadha wa kadha. Karibu tutizame wametuandalia kitu gani. Yes, of course mimi naitwa Ali, karibu jioni yangu na Doro Shabiki na mwanachama klabu ya Young Africans Beginner Stories, namna ambavyo wameona msimu wamechukua kiatu, lakini pia wamechukua kombe, lakini kiatu ndio ilikuwa kama fainali. Hamkuridhika na kombe mpaka mkataka kiatu.
Siku zote sasa utatembeaje peku? Yaani utembee msimu mzima alafu uje uambie kwamba upati kiatu. Sasa itakuwa matatizo yote na ya akili jamani. Sisi lengo letu lilikuwa ni kiatu. Ili ile kwamba Mungu alinena na Musa hicho kiatu kivue. Kwa hiyo kuna mtu amekivua 2022 23 kakivaa 23 24 Aziz Ki.
Hamjataka kuleta wanasema uzalendo.
Sasa uzalendo wa nini? Yaani ukiwa Yanga unakuwa Mtanzania. Ukiwa timu zingine unakuwa mvamiaji tu.
Kwa nini hamkutaka Feisal awe mfungaji bora?
Kwa upande wangu mimi, kwa sababu yeye alisema mpaka engineer aondoke yeye ndo atarudi Yanga. Sasa na sisi tukaamua sasa mpaka yeye akose kiatu, alafu aiheshimu Yanga. Alafu ajue kwamba Yanga ni taasisi kubwa, yani Yanga ni kubwa kuliko mchezaji. Kwa ndo maana sisi tukakomaa tukawa tunamwambia Aziz Ki afunge, achukue kiatu ili azidi kuweka heshima.
Ile pressure huyu kafunga huyu kafunga ilikuwa inakuteseni.
Sema ukweli siku ile mechi ya mwisho tuko Taifa pale tukasikia eti Foseli kafunga, Foseli kafunga. Afu Azizi akawa na goli, afu akampita. Leo iliniuma kinoma, nikasema Mungu kama Azizi huyu ndo alifunga goli na Mamelodi likakataliwa, emfanya jambo angalau naye apate kitu. Na kweli dakika za jioni Azizi akaingiza goli lake, dakika ilikuwa 92 sekunde ya 53 akatupatia goli lake zuri ambao akalingana. Sasa tukasema sasa hapa huyu 18 huyu 18, acha tuone nyeshe tujue panapovuja.
Mechi ya mwisho ndio ikaenda kuamua.
Na akapiga hat-trick tatu nzuri za maana ambazo kiasi kwamba ametuheshimisha na hakutaka mbwembwe sana. Alipiga mbili afu akatulia akaja akamalizia ya tatu. Na maisha.
Wewe unasema hat-trick ya Konde Boy.
Kila mtu alimtabiria kwa sababu Konde Boy alimbless, alafu pia naye akaja akafanya vile atakavyo.
Unaambia nini Jemedari ambaye alisema Aziz Ki ni Onana aliyechangamka?
Yeye aendelee kukuna kichwa, avae miwani afu ajikune, ajiambie kabisa kwamba yani kwa sababu yeye alisema yeye sio Mungu. Unajua kila mtu anatabiri ya kwake. Kwa hiyo yeye hakuwa Mungu. Unajua Mungu siku zote anapenda kuonyesha kwamba hiki kitu unachokizania wewe, mimi naweza kukifanya tofauti na wewe. Nadhani kaona na amekiri kipindi cha asubuhi nimemsikiliza. Kakiri kasema kiukweli tuweke ushabiki pembeni. Aziz Ki ni mtu. Aziz Ki ni mali. Sasa hivi ndio ameanza kusema sasa Aziz Ki ni mali. Zile propaganda za sijui Mzanzibari, sijui atamkalisha, sijui nini, zote zimeisha redioni. Sasa hivi mambo yamekuwa ni kiatu kiatu kiatu.
Lakini nakubali Feisal ni moja ya viungo bora.
Hapana, kwangu mimi sio bora. Kwa sababu haiko timu yangu. Angekuwa timu yangu ningempa.
Kwani kila kitu bora lazima kiwe timu yako.
Kama alivyo Aziz Ki basi kwangu mimi ni bora. Feisal yeye kwake yeye ni bora pia kwenye timu yake. Japokuwa ni mshikaji lakini kwake yeye ni bora, sio kwangu mimi.
Lakini si mwaneno.
Mwanetu ndio tutasalimiana, tutapiga story fresh kabisa, hatuna beef lolote, lakini tukikutana uwanjani kila mtu anabeba ice cream zake, sisi tunabeba makombe yetu.
Lakini si aliomba msamaha baada ya kuwafunga pale Benjamin Mkapa.
Alitufunga lakini sisi haijaisha. Hii inaenda kuzilishwa Jumapili Zanzibar pale kwao. Yaani ndo atajua sasa kwamba Tunaenda kucheza na Yanga, afu yeye anaenda kucheza na Yanga tena nyumbani kwao, atafungwa vibaya sana. Tena goli mbili zile naziona.
Alikufungeni kwenye ligi.
Sasa siku ni ligi tunaenda sasa kuna FA ambayo ndio mechi kubwa inaenda kuamua sasa.
Hamkuwahi kulalamika wametumizia Pacome wetu mara sio yao yao.
Sasa si waliumiza kipindi kile, safari tumekuja kivingine. Safari tuna mambo mengi sana ya kufanya. Yaani kuhusu FA yeye atulie tu. Akijua hata pia akikaa vibaya hata mfungaji bora pia au mchezaji bora wa mechi hii ya FA ya Jumapili anaweza akachukua yeye.
Kuna story kuhusiana na Chama. Bado mnamhitaji Chama?
Kwangu mimi hata simuhitaji. Kwanza kwetu hana nafasi kwa sababu Yanga ni timu ambayo inajitosheleza kwa kila kitu.
Chama huyo.
Yaani sisi Yanga hatumuhitaji. Zile ni zile propaganda ambazo zinasababisha wao wagombane, watekenyane, waamini kwamba sisi tunavyoambia sisi tunamtaka Chama sijui nini. Sisi hatumtaki. Sisi tunataka wale wafurukutane kwamba kumbe tujue kumbe Chama ana mchezaji mzuri aendelee kubaki pale ili tuendelee kuwafunga vizuri.
Lakini hamumtaki wala nini?
Hatuna shida naye.
Chama kweli hamna shida naye Chama.
Hatuna shida naye kabisa kabisa kabisa. Pacome anatutosha.
Dube
Sadube hapo subiri kwanza mwezi wa 6 upite afu ndo tutajua tutafanyaje.
hivi yule rais ni msela wa makombe ama rais wa masela ama ikoje?
Yule ni rais wa mpira, rais wa masela wa mpira, afu anapenda mpira. Kwanza anajua kitu anachofanya. Unajua mpira sasa hivi ni mpira wa vijana, ndio maana hata semaji letu ni kijana, rais wetu kijana, hatutaki mambo mengi. Ndio maana hata department yote ya Yanga wote ni vijana, ni watu ambao wana uchu ya mafanikio kwamba wafikishe klabu ifikie mafanikio ambayo siku moja hata kama wenyewe watakuwa hawapo, basi vizazi vinavyobaki viamini kwamba tuliachiwa urithi huu kutoka kwa Engineer Hersi. Yeah.
Watu jana wameshinda lakini hawakuwa na furaha.
Sasa nafasi ya tatu rafiki yangu wewe unaitwa pili tatu, pili tatu. Yaani nini yote hayo? Si mara mia tu uachane na ligi alafu unaenda kombe la Luza. Walikuwa wanasema kombe baya sijui nini, sasa hivi sawa wanavyolipamba huko mitandaoni. Ni kombe ambalo yani wanalisifia. Utasema nenda kuchukua dhahabu sijui mgodi mzima ule wa wapi kule Geita. Acha wakapambane.
Ahmed Ally kashajipa jina msemaji wa kombe la shirikisho.
Yani yeye anahama. Alisema semaji la CAF sasa hivi kahama shirikisho. Yaani wamekosea, wameshirikishwa, wakashirikiana, wakaenda kuangukia shirikisho.
Unadhani shida yao nini?
Management. Alafu pia nacho kingine ni uongozi wao kule juu ulivyo. Uongozi utakiwa uachie madaraka, watu waingie wapya, wafanye jambo, maisha mengine yaendelee.
Waondoke wale kina try again.
Waondoke waachie. Kwani sisi mwanzoni ilikuwaje? Sio kwa nalalamika uongozi mbovu. Watu wameamua kukaza moyo, sasa wanaondoka wafanye jambo jingine. Unajua msimu unaokuja ni msimu mgumu sana. Kwa hiyo inatakiwa wajipange. Yaani kwa hiki walichokiona kwamba paka Azam wamekuwa namba 2. Basi Simba wajitafakari sana, waamue sasa wao kwamba tunaachia hiki kitu, tunaachia uongozi, tunaanza upya, tunaanza kusajili, tupate watu wapya, tupate kamati mpya, tupate watu wanaoenda kutafuta wachezaji. Unajua sisi rais wetu ni mtu ambaye anatoka anaenda kuangalia mechi za wenzetu zinachezaje, akiona kuna mchezaji ambaye anafaa kwa Yanga anamleta.
Kuna watu wanasema wao ndi wenye robo finali 5 ya klabu bingwa. Mwaka huu hawapo, wanahofia nchi, msiende mkadhalilisha nchi, mkamdhalilisha Mama Samia.
Unajua siku zote kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Unajua mashabiki wa Simba wanatapatapa, yani walivyoona wamekosa nafasi ya pili, basi wanaona sasa hii ya tatu, yani wenyewe wanajikuta kwamba ndio klabu bingwa ilikuwa wenyewe ndio walikuwa wakubwa. Kumbe ni wachache tu, afu wenyewe wanaishia robo. Wasubiri waone sasa. Sisi tunaenda wenye nchi kufanya jambo na imani Mama Samia atatuita tena again na again, atatuita tena Ikulu.
Mtaenda kuvunja kile ambacho wamekiona.
Tunavunja kabisa na tunaweka mambo mapya.
Kombe la Luza nyie si ndio mlianza kulisema?
Sasa sisi tulishapita huko na tukafika finali. Waje wajifunze pale. Unajua Jangwani ni sehemu ya darasa la mpira. Wenzao wanakuja TP Mazembe walikuja, Pamba FC walikuja pale wakakaa na engineer akawafundisha namna ya kufanya jambo na watu wameona na wenyewe wasione aibu. Unajua Msimbazi na Jangwani ni karibu tu. Ni mita 500 kutoka pale kwetu. Waje wafanye jambo, wajifunze namna ya kuingia finali. Inshallah wanaweza kupata medali kama sisi tulivyopata.
Swala la kujifunza ndo hawataki.
Basi waache waendelee kuteseka.
Wanasema paredi imebuma.
Ilibuma we kwanza kwenye supu wao ndo walikuwa wanaongoza na wengi walikuwa kama vile.